Maisha yako wewe umempatia nani? Huduma yako wewe umemupatia nani? Utumishi wako wewe umempatia nani? Ukristo wako wewe umemupatia nani? Kwa nini kutumika kazi ya Mungu na dhambi? Na Yesu anabisha mlangoni wewe. Kwa nini kutumika kazi ya Mungu na dhambi? Na Yesu anabisha mlangoni mwako wewe. Ingekuwa heri patie Yesu maisha yako ayatawale. Ingekuwa heri patia Yesu maisha yako ayatawale. Tazama ninasimama mlangoni, na mtu akifungua mlango wake, na mimi nitaingia na kuketi naye, na yeye atakula pamoja nami, asema Bwana. Na yeye atakula pamoja nami, asema Bwana, asema Bwana wa majeshi. Tazama, tazama ninasimama mlangoni, na mtu akifungua mlango wake, na mimi nitaingia na kuketi naye, na yeye atakula pamoja nami, asema Bwana. Na yeye atakula pamoja nami, asema Bwana. Sauti hiyo ya upole inakuita wewe, na leo ni muda wako wa kumpokea Yesu. Sauti hiyo ya upole inakuita wewe, na leo ni muda wako wa kumpokea Yesu. Usitumainie ya leo, ya leo ndiyo yako. Mwamini Yesu leo, uachane na dhambi leo, umwamini Yesu leo, uachane na dhambi wewe, na Yesu anabisha mlangoni mwako wewe. Tazama ninasimama mlangoni, na mtu akifungua mlango wake, na mimi nitaingia na kuketi naye, na yeye atakula pamoja nami, asema Bwana. Na yeye atakula pamoja nami, asema Bwana, asema Bwana wa majeshi. Tazama, tazama ninasimama mlangoni, na mtu akifungua mlango wake, na mimi nitaingia na kuketi naye, na yeye atakula pamoja nami, asema Bwana. Na yeye atakula pamoja nami, asema Bwana.
Mshahara wake mpendwa, siku ile matendo yako Baba yatapimwa. Kwa kila kazi ina mshahara wake mpendwa, siku ile matendo yako Baba yatapimwa. Chochote ufanyacho Bwana Yesu anajua wewe, anajua wewe, anajua maisha yako, anajua wewe, chochote ufanyacho Yesu anajua wewe, anajua mwenendo wako, anajua wewe, chochote ufanyacho Yesu anajua wewe. Na kila kazi ina mshahara wake mpendwa, siku ile matendo yako yatapimwa. Na kila kazi ina mshahara wake mpendwa, siku ile matendo yako mama yatapimwa. Chochote ufanyacho Bwana Yesu anajua wewe, anajua wewe, anajua maisha yako, anajua wewe, chochote ufanyacho Yesu anajua wewe, anajua mwenendo wako, anajua wewe, chochote ufanyacho Yesu anajua wewe. Mambo matatu kwa kuweza kumuzalia Bwana matunda, nyote muyasikilize. Jambo la kwanza, ikiwa umekwisha kuoshwa kwa damu iliyomwagwa Kalvari. Jambo la pili, uwe umekaa ndani yake Yesu kama vile tawi la mzabibu. Jambo la tatu, uwe umeyatii maneno yake Mwokozi, naye atawale maisha yako na utazaa matunda mema ya kumpendeza Mungu. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima, na kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa na kulitupa.
Mema. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kwani tawi haliwezi kuzaa matunda isipokuwa katika mzabibu wa Kristo. Hatuwezi kuzaa matunda tusipoingia ndani ya Yesu. Mimi ndimi mzabibu wa kweli, na Baba yangu ndiye mkulima, na kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa na kulitupa, bali linalozaa matunda ulisafisha ili lizae matunda mema. Mimi ndiye mzabibu wa kweli, na Baba yangu ndiye mkulima, na kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa na kulitupa, linalozaa matunda ulisafisha ili lizae matunda mema. Atakayekaa ndani yangu mimi, na mimi nitakaa ndani yake. Bwana wa majeshi asema hivyo, naye atazaa matunda mema ya kumpendeza Baba wa mbinguni. Mimi ndimi mzabibu wa kweli, na Baba yangu ndiye mkulima, na kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa na kulitupa, na linalozaa matunda ulisafisha ili lizae matunda mema. Mimi ndiye mzabibu wa kweli, na Baba yangu ndiye mkulima, na kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa na kulitupa, na linalozaa matunda ulisafisha ili lizae matunda mema. Mimi ndiye mzabibu wa kweli, na Baba yangu ndiye mkulima, na kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa na kulitupa, linalozaa matunda ulisafisha ili lizae matunda mema.
Haleluya! Naamini tumebarikiwa sana.